Mambo vipi, mambo ni aje? Hope you're good, you're chilling na uko sawa kinoma noma. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B, yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Kama kawaida, kama ilivyo ada, make sure umesubscribe bana, utakuja kunishukuru baadaye sana kwa haya madini ambayo nakuletea ambayo huyapati popote pale bana. Amini kwamba msimamo umesimamiwa, alafu tumechimba kinoma noma, tumeenda kule ambako wao hawafiki, alafu tunarudi na vitu vingi sana. Kama begi basi limejaa bando la kutosha. Make sure unafanya hivyo, share na rafiki yako kinoma noma, alafu tukumetisha vile vile bana. Leo nimekuletea top 10 kali kali kinoma, yani kali kali alafu ni kali tena. Sasa hivi unawafahamu wadada ambao wakivaa vimini wanapendeza wewe? Anyways, ndio mzigo ambao nimekuletea leo. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B, yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Na huo msimamo usimamiwe bana. Sasa leo nimekuletea wadada ambao wakivaa vimini wanapendeza kinoma noma. Tutaanzia chini, starting from the bottom, na tunaanza na namba 10 bana. Wa kwanza kwenye top 10 yetu ambaye yuko pale kwenye namba 10 ni Mami Baby. Huyu ni media personality kabisa, mtangazaji mmoja mahiri kinoma noma kutoka pale Clouds FM bana. Mami ameingia kwenye listi hii kwa sababu akitupia anapendeza kinoma noma na yamefaa kabisa. Tumezingatia vitu vyote ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo kuingia kwenye listi hii ya wasanii 10 ambao wakivaa vimini wanapendeza kinoma noma. Mwangalie Mami Baby kwenye event mbalimbali ambazo ataenda, lakini pia muangalie Mami Baby kwenye ukurasa wake wa Instagram, utaona kabisa sehemu ambazo ameamua kupiga kimini hapa imezingatiwa. Na tunavyoangalia vimini tunaangalia vitu vingi sana, so Mami Baby hapo amequalify kabisa, bango nene linaonyesha namba 10 yuko Mami Baby. Twenzetu namba 9 yupo Nandy, the African Princess mwenyewe. Ebana, Nandy moja kati ya wasanii wakubwa saa hii ambao vitu vingi sana vinaendelea, lakini kwenye fashion hajakaa nyuma. Sasa Nandy kwenye bango linasoma namba 9 yuko pale, yeye akivaa vimini anapendeza sana. Umeiona remix yake aliyofanya na Mocco Genius, alivaa kimini kimoja kikali sana bana. Lakini pia ukiangalia kwenye page yake mara nyingi anapenda kuvaa nguo za mtindo huu, ashajua mimi nikivaa vimini sinaenda. So kwenye page yake pia akivaa vimini ni vingi, lakini pia anapendeza kinoma noma. Sisi tuliopitia hii list tumeangalia nini kinafaa kiwepo, lakini tumekuja kumuona kwamba bana anapendeza kinoma noma. Si unanielewa vizuri? Hiyo ni namba 9. Bwana, twenzetu kwa namba 8. Bana, namba 8 amekaa mdada mwenyewe wa kumuita Auntie Ezekiel. Bana, Auntie Ezekiel moja kati ya wadada wanawake ambao saa hii anawaka kinoma noma, afanya biashara za kutosha, lakini fashion hajaiacha. Ubize ni kitu gani bana? Kwenye event nyingi anavaa nguo tofauti tofauti, lakini utampenda zaidi akivaa kimini bana. Shepu si ipo, shepu si imesimama pale. Huyo ndio Auntie Ezekiel mwenyewe, Mama Kusa mwenyewe. So moja kati ya vitu ambavyo Auntie Ezekiel huwezi ukamtoa ni fashion, na leo tunaongelea vimini. Basi ukienda kwenye event ambayo Auntie amevaa kimini, ukaja kuscan ukasema nataka kutoa mastaa ambao wamependeza kinoma noma, leo hii huwezi ukaacha kumtoa Auntie Ezekiel kwenye listi yako. Usipomtoa kuna tatizo, na inabidi wewe sasa uliyetupa listi tukuangalie kwa ukaribu, au unasemaje? Huyo ni namba 8. Twende zetu kwa namba 7. Ebana, namba 7 imekamatwa na Lulu Diva. Ebana, Lulu Diva wiki hii mambo yamemwendea ndivyo ndivyo, au mnasemaje bana? Tuachane na hayo. Mimi nimekuletea listi kwenye vimini. Lulu Diva akivaa kimini, iwe mini skirt iwe mini dress, kote yuko vizuri. Mtoto wetu wa Kitanga huyu, anapendeza sana. Angalia sana kwenye page yake, photoshoot pics nyingi sana. Anapenda sana vimini na of course tattoo nyingi. So mtu akivaa kimini akiwa na tattoo anapendeza mara mbili. Hivyo ndivyo ambavyo Lulu Diva yupo, na utakuja kuniambia ukipita kwenye page yake ya Instagram na sehemu zote ambako unaona picha za Lulu Diva akiwa amevaa kimini, utakuja kuniambia kwamba bana ulifanya scanning moja kali sana kumweka Lulu Diva kwenye listi, au mnasemaje mamasta? Hiyo ni namba 7. Bana, namba 6 yuko pale Faiza Ali. Unamjua Faiza Ali, moja kati ya wanamitindo ambaye anajua kuvaa bana, anajua vitu vingi sana, socialite mkubwa kinoma noma. Sasa Faiza Ali kwenye swala zima la vimini huwezi ukamwacha nyuma, kwa sababu anaijua fashion pamoja na kila kitu ambacho anafanya. Fashion sio kitu cha kupotezea kabisa, jirani yangu. Nakwambia hili leo, utakuja kuniambia kesho utakavyoanza kuingia kwenye fashion vizuri, ukakaa na mkao ukakukubali kwa jinsi utakavyokaa. Bana, Faiza Ali amekaa pale kwenye namba 6. Page yake Instagram imejaa sana vidosho vingi, nguo nyingi sana, lakini ukija kuangalia namna ambavyo anatupia vimini, utakuja kubaliana na mimi kwamba sijakosea chochote kumweka kwenye listi hii, na bango linasoma namba 6. Tuanze tu kwa namba 5 ambapo yupo Mina Ali. Bana, Mina Ali pia ni mtangazaji kutoka pale Clouds FM, ni moja kati ya wanadada mahususi kabisa, mzuri kinoma noma, anajua kupiga fashion kinoma noma. Mina Ali anavaa mitindo yote, yani suruali yumo na vimini yumo, lakini mimi si nimekuletea vimini bana. Bana, Mina Ali utamuona sana kwenye vimini na anapendeza. Of course anajua kitu ambacho anakivaa na event ambayo anaenda. Utamuona kwenye event nyingi sana ambazo ameenda akivaa kimini, utaelewa kwamba Mina Ali alikuwepo hapa na alipendeza kinoma noma. Bana, hiyo bango letu inasoma namba 5 na amekaa Mina Ali. Twenzetu kwa namba 4, ambapo namba 4 tunakutana na Zari the Boss Lady. Zari ni moja kati ya socialites ambao wanatumia mitandao ya jamii kufanya vitu vingi sana. Baby mama Diamond Platnumz, lakini pamoja na yote she's the boss lady. Yani kupendeza so shida zake kabisa. Sasa ameingia kwenye listi hii kama mwanadada au mwanamke ambaye akivaa kimini anapendeza kinoma noma, na hii ni kwa sababu amejua kwamba mimi nikivaa hivi bana napendeza, na anajua kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo utapenda zaidi kutoka kwa Zari the Boss Lady ni namna ambavyo anafanya matching kali kinoma. Bana, akivaa blue amevaa blue, lakini akivaa black amevaa black ambayo inaendana na kila kitu ambacho anakifanyia kazi. Sijui unanielewa vizuri. So sio dhambi, sio kosa wala nini kwa Zari the Boss Lady kuvaa kimini akapendeza. Kama unampenda Zari, kama ni role model wako kwa namna moja ama nyingine, una nafasi kubwa, chukua hii nimekuletea. Zari anajua kuvaa bana, na vimini yuko navyo vizuri na sambamba kabisa. Bana, namba 3 yuko Irene Uwoya, au vipi? Kwenye top 3 yuko pale kama namba 3 ambaye anapendeza kinoma noma. Bana, Irene sana tattoo fulani huku na akivaa vimini of course vinamwendea sawa kabisa kwa sababu shape inakubali, lakini pia vitu ambavyo anazingatia zaidi, Irene anapendeza bana. Akipiga kimini hata kupigia na raba au heel vyote ni sawa. Na ninachokushauri ukimwalika Irene kwenye event yako, bwana, vunja kabati, lipasue kabisa, fanya unavyoweza. Irene ni mtu mbadi sana kwenye events nyingi, hasa utakapomwalika. Bana, fanya unavyofanya, lakini Irene ukimweka kwenye event yako hakikisha unavaa vizuri, unavaa vizuri tena. Sijui unanielewa vizuri. Na namba 2 yuko Hamisa Mobetto. Bana, Hamisa Mobetto moja kati ya wanadada ambao shepu ipo, kimini kikivaliwa kinakaa vizuri. Mobetto to the top yuko pale namba 2, anapendeza sana. Kama unataka kupata uthibitisho bwana, cheki page yake Instagram ambavyo inapendeza, na nguo nyingi sana za Hamisa zina vimikia fulani, lakini bado ni kimini. Sasa kikiwa na mkia fulani hivi inamfanya Hamisa apendeze mara mbili. Utakubaliana na mimi kwenye hili ninalolisema, na nakuhakikishia kabisa msimamo na kuwa umesimamiwa. Bana, nafikiri ulikuwa umekaa unasubiri namba 1 yuko nani pale, imekuwaje? Sasa namba 1 nakuletea huyu hapa, Kajala Frida, moja kati ya wanadada ambao sijawahi kusikia bana. Huyu ameenda Uturuki, huyu anapiga zoezi kinoma noma bana. Mama yake Paula yuko pale namba 1 kati ya wanadada au wanawake ambao wakivaa vimini wanapendeza, huwezi ukamwacha Kajala Frida, na hii ni kwa sababu ameshajua kwamba vitu vipo, so hata akivaa kimini ni fresh tu. Utamwona mara nyingi anavaa vimini akiwa anaenda beach na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye mitoko mbalimbali. Huyo ndio Kajala Frida, na ndiye ameongoza orodha hii ya wanawake 10 ambao wakivaa vimini bana wanapendeza kinoma noma. Mpaka hapo mie sina la ziada, nimekusogezea hii, alafu utaniambia unatamani nani apande hapo kidogo amshushe mwenzie na vitu kama hivyo. Lakini hii nimekuletea Mimi endelea na wewe kupiga fashion na mitindo kama hiyo. Pita kwenye page zao za Instagram afu utakuja kuniambia kama niliwadanganya au vipi. Mimi Jacqueline 14, they call me the B.O.B, yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Mpaka hapa, all I can say is I'm signing out till next time.